Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei amesema watu hao wamekamatwa katika kijiji cha Namba 1 kilichopo kata Isongole wilayani Rungwe.
Polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watu 17, 16 wakiwa ni raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume cha sheria. Ni kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya kijiji cha namba 1 kilichopo tarafa ya Ukukwe wilaya ya Rungwe na mkoa wa Mbeya, wakati tukiwa madoria barabarani kule tulifanikiwa kumkamata Bwana Yohana Adam mwenye miaka 30. Huyu ni mkazi wa boda pale Kasumulu Kyela, akiwa anasafirisha watu 16 raia wa Ethiopia kwa kutumia gari namba T 351 B DBD. Hii ni Toyota Noah yenye rangi nyeusi.
Aidha, Kamanda Matei amewataka madereva wa magari nchini hasa vijana kuacha kufanya kazi hiyo ya kuwasafirisha wahamiaji haramu, akidai kuwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria na kwamba adhabu yake ni kutaifishwa kwa gari na mhusika kutozwa faini.
Eleza kuwa wahamiaji hawa wametokea nchini Kenya na walikuwa na safari ya kwenda Afrika Kusini kupitia kwenye uchochoro wetu. Ndugu wa Tanzania na wakazi wa Mbeya, nataka niseme hivi, tulishasema siku nyingi kwamba Mbeya sio ushoroba wa kupita wahamiaji haramu. Mbeya sio ushoroba wa kufanya magendo. Mbeya sio ushoroba wa kufanyia matukio yoyote ya uhalifu. Ninatoa wito kwa vijana na wakazi wa Mbeya wanaojihusisha na biashara ya kusafirisha kama alichokifanya ndugu yetu Yohana Adam ambaye ni Mtanzania. Yohana Adam Mtanzania wa Kasumulu, anaratibu kwa kushirikiana na wenzake kwenye maeneo mbalimbali, watafute kazi nyingine ya kufanya. Sisi kabisa hilo hatutaweza kulivumilia. Tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwepo idara ya uhamiaji. Tukiwa kule barabarani, askari wetu wakikamata, tukiwakuta kama hao, tunachokifanya nimeshawasiliana na Regional Immigration Officer, hawa wote nawapeleka kwake ili na yeye akatimize yale ya upande wake. Hawa wote watafikishwa mahakamani. Wakifikishwa mahakamani, basi mahakama itatenda kwa mujibu wa sheria.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.